Na ndio maana leo nimewaita, nimewaeleza ndani ya wiki moja. Nimemwambia naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda wa communicate na wengine wote. Wa ardhi leo hawapo hapa, lakini huu mradi umekwamishwa na watu wa ardhi. Kwa hiyo wamueleze Lukuvi kuhusu hili, kwa sababu kila saa wanasema issue ardhi hawajatoa, ardhi hawajatoa. Hao watu wanahangaika. Lile eneo lililokuwa la Rubada wamefanya utafiti kila kitu, soil texture yote wameifahamu, lakini wameenda mpaka Kigoma, Kibondo, wameenda mpaka Morogoro. Sisi tuna eneo la NSSF lina hekta 64, 63,000 na zingine Mbigili kule hekta 4,000. Hatujazalisha hata sukari hata moja, tunacheza nalo tu. Ndio maana nimeambia waangalie kila maeneo, hata kama ni la NSSF kulikata, kama ni hekta 15,000 au 20, tunawapa wengine wakatengeneze sukari. Mimi sina tatizo. Hatuwezi tukaendelea na issue ya gap sugar hapa katika nchi hii, kwa sababu sugar ni aina fulani kama ya madawa ya kulevya. Ukishakuwa na gap sugar ndio mnaletewa masukari yaliyoharibika, dumping area kwa sugar. Ni lazima tuwe na sukari zetu, ile gap ile iliyopo iweze kufulfill kwenye production ya viwanda, na after all watu tumeendelea kuongezeka.